Niko posta nagawa pesa, niko posta. Panga mstari, kaa huku, kaa huku, kaa huku mdogo wangu. Panga mstari.
Mkuu wa wilaya jamani, jamani, mkuu wa wilaya huyu.
Onyesha mstari wote. Mnapata wote.
Mkuu wa wilaya.
Simama hapa.
Mkuu wa wilaya huyo.
Mstari. Nataka nigawe. Wewe mimi hawa wananijua vizuri mdogo wangu. Mimi niko posta. Hawa ni vijana wangu, wameona gari yangu wameikimbilia. Njoni, njoni, njoni vijana. Wameona gari ya DC wakaja kuipata. Mimi ndio DC. Sogeeni karibu mje. Njoo, njoo, njoo. Dada mama, safi kabisa. Uko vizuri eh? Mimi ndio DC mama yangu. Umefurahi? Nenda kanywe futari. Kale futari. Haya, nenda kale futari. Niko posta, waache watoto wa kike waje kwangu. Panga mstari. Panga mstari. Panga mstari. Mimi DC ni mmoja.
Mwijaku anajitaga DC mwenyewe, na of course pia kuna baadhi ya watu ambao wanamuita DC. DC wa mjini Instagram. Leo Mwijaku ameitoa kari nyingine baada ya kuweza kushare na sisi moja kati ya vitu ambavyo kwa wale ambao walikuwa hawajapata time ya kuweza kuona, basi inabidi pia muvitambue. Mwijaku ameweka hii posti ambayo inamuonesha akiwa anagawa pesa, na baada ya Mwijaku kuweza kuiweka akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Mimi naomba nisome kwa ajili yako mwana has_billion. Akasema, hey, jamani DC official Mwijaku kipenzi cha wa Tanzania, mimi niko zangu posta hapa kama mnavyoona nikiwa ninagawa pesa. Of course nimetupia pia kama mnavyoona kanzu kutoka kwa wadhamini wangu vile vile. Akawa amesema hivyo, lakini kulikuwa na komenti nyingi baada ya yeye kuweza pia kushare kile ambacho ameshare, na kama ambavyo pia tumepata time ya kuweza kujionea, kulikuwa na vitu vingi sana. Na mimi kwa sababu kazi yangu nishawaahidi ni kuhakikisha kuna sura ambayo inawapita, nikasema sina budi pia kuweza kushare na wana has_billion. Alikuja pia hapa Chege akasema acha basi porojo, acha porojo, toa mapene kwa wana. Mwijaku akasema wana wamevuta mapema sana, wakaniambia wanataka uzinduzi wa nyumba mzee wangu. Du, au sio? Ningeshangaa utoe hela zote wewe. Ingekuwaje? Una kesi ya kutoa heshimu upepo huko, usijitoe ufahamu. Dunia ina mambo ya ajabu sana. Eti mtu anakuwa msemaji wa upepo. Do. Msemaji wa upepo. Okay. Ninaye mrembo wangu anaitwa Isha anasema ila Mwijaku kaa unanifurahisha sana. Kuna Doni Akaro anasema mwanangu Mwijaku ni cheki inbox ndugu yangu. Nina ujumbe fulani hivi nimekasendi kwako ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu kabisa. Doni Akaro, nimeisoma kwa ajili yako hii comment, nadhani pia atakuwa ameisikia na atakuwa ameiona. Mwijaku one of the fans of HBTV. Kwa hiyo najua atakuwa ameiona pia, atakuwa amepitia hapa na amejua kinachoendelea. Huwaga nina kazi moja ya kuhakikisha na kusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Hii ikiwa ni moja ya update ambazo zimenifikia nami nimeisogeza kwa ajili yako.
Panga. Niko posta nagawa pesa, niko posta. Panga mstari, kaa huku, kaa huku, kaa huku mdogo wangu. Panga mstari.
Mkuu wa wilaya jamani, jamani, mkuu wa wilaya huyu.
Onyesha mstari wote. Mnapata wote.
Mkuu wa wilaya.
Simama hapa.
Mkuu wa wilaya huyo.
Mstari. Nataka nigawe. Wewe mimi hawa wananijua vizuri mdogo wangu. Mimi niko posta. Hawa ni vijana wangu, wameona gari yangu wameikimbilia. Njoni, njoni, njoni vijana. Wameona gari ya DC wakaja kuipata. Mimi ndio DC. Sogeeni karibu mje. Njoo, njoo, njoo. Dada mama, safi kabisa. Uko vizuri eh? Mimi ndio DC mama yangu. Umefurahi? Nenda kanywe futari. Kale futari. Haya, nenda kale futari. Niko posta, waache watoto wa kike waje kwangu. Panga mstari. Panga mstari. Panga mstari. Mimi DC ni mmoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.